Kuna venye tu yani unaona ni first love kwako, unaona.
Yeah.
Tukapendana mpaka ikafika, nisema mwaka,
Ah ah.
Hapo.
sitasema, tukapendana mpaka 3 years ikapita tukiwa tu tumependana hapo.
Sema sema mwaka. Mhm.
Usanii nataka pesa.
Yeah.
Kwa unaamka asubuhi, unachukua kalamu, unaandika nyimbo.
Mhm.
Ukiandika hiyo nyimbo hautarekodi bure, unaona?
Mhm.
Mm.
Unataka hela kwanza,
Yeah.
Mm.
unaona? Ukienda studio ukirekodi nyimbo unapatia producer pesa yake na make sure ni studio yenye iko sawa, iko level, unaona? So sikuwa na pesa na sasa, lakini naona nitarudi kwa game. So weka wasanii huku nje kama
Ya. Ndani ya Iko Nini Tena Pescado Teta Diana, na leo tuko na mgeni wetu. Aha, sitamtambulisha leo, amezoea mimi kuambia wageni wetu majina. Hiyo si poa, inabidi tu nyinyi peke yenu, yeye peke yake atasema jina lake, so mimi sitamtambulisha. So kuna wakati mwema sana, ni Sunday ingine tena poa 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 poa. Kwanza tunasema asante guys, sababu mnaendelea kufuatilia kazi zetu. Asante guys, sababu nyinyi mnakwenda kutupia support kila siku. Big up sana kwa mafans wetu wa New Generation TV. Na leo ndani ya Iko Nini tutakwenda kujuzana zaidi mengi matamu mazuri. Sijui mnataka kutumia lugha gani? Kizungu? Eh? Kigoso, Kigongo.
zote zote
Au tutumie Kizungu pige tu.
Zote tu ni sawa,
Tutumie tu Kizungu.
haina shida, ni sawa bado, ni sawa bado.
Ubani nitaka kutumia Kizungu napotea.
Inalingana na audience zenu.
Sasa unajua nitumie
Kama wengi ni wa Kiswahili tutumie Kiswahili, kama wengi wa Kizungu tutumie Kizungu bado.
si ndio?
Okay, so first of all kwanza jitambulishe baba, jitambulishe kwanza watu wakujue.
Asanteni kwa majina, ndo Lava Mkenya. Nimetoka Sudan Kusini na nimefurahi sana kuwa hapa kwa New Generation TV. Mimi ni fan wenu sana, nimekuwa nikiwafuatilia tangu na nimefurahi kuwa hapa leo. Asanteni.
Yeah.
Karibu.
Bwana, leo mtasikia tu story moto moto. So unajua hapa hivi tumechange kidogo, si ndio?
Bana.
Sasa lazima tumechange.
Naona. Naona.
Tumechange different nationalities, watu tofauti tofauti.
Tumechange.
So unaona rangi yangu? Check rangi, check rangi. Hii baba, hii rangi.
Hapa hivi ni watoto wa Afrika Mashariki.
Rangi nyeusi, umeshacheki?
Bana.
Kwani hawaoni yangu?
Nani? Na wewe.
Yangu.
Namuoni yangu na mimi mnanisahau.
Lakini msichana kuwa na rangi nyeusi ni makosa sasa. Sasa hivyo unavutianga watu, wanaume wanakuwa wanakuambia you are beautiful ama
Wananiambianga kitu usidana.
Ah, kipusi cheusi.
ama wanakutaka cheusi mtawala.
Kipusi cheusi, lakini sio hivyo.
Mtawala.
Anyway, beauty, black is the beauty.
Sasa. Bana ni hivyo.
Wallahi. Okay. So Lava, kabla tujasonga sana, tumetaka utujuze mengi zaidi kukuhusu. Kwanza ya wewe ni nani na unajishughulisha na nini? So unaweza tuambia kidogo tu kukuhusu.
Okay.
Yeah.
Kama vile nimewachapia majina, kama ni majina tu Lava Mkenya, nimetoka Sudan Kusini.
Yeah.
So nilizaliwa mwaka 2004.
Wewe ni mtoto wa tofo.
Bana.
Nilikuwa
Eh, ah,
Si mimi ni mkubwa, kwani mimi mdogo? Amko mnajua? Guy, niko 22, si mimi ni mkubwa.
hey, eh.
Aha. Yeah.
So ni mzaliwa 204.
Aha.
Mimi ni msanii. Na kama mjasikia ngoma zangu, mimi ni msanii.
Enyewe tu nimesikia lakini
Na ushaisikia, si ndio?
Umesikia?
tumesikia
Nikoaje?
Umesikia kwa nani sasa na wewe na
Naimbaje? Sina poa.
Ah, unaimba poa.
Sina jaribu.
Ni nini? Ni nini samaki?
Hapo sasa.
kwani hizo ngoma ulikuwa unamletea usikize peke yake?
Ni hivyo.
Hapana. Kwani si ufanye research utamuona.
Kwani usikii hata mimi nimesikia.
Fanya research hadi wewe umesikia.
Si ndio?
Unaona sasa huku kumbe najulikana hivi.
Ni ukweli.
So unaimba nyimbo za mapenzi ama?
Yeah.
Na nyimbo za mapenzi, kibongo bado ya.
Okay.
Bongo flavor mimi.
Then unajishughulisha na nini hizo kazi zako zenye unafanya fanya za kila siku?
So ya kwanza vile nilianza usanii, nilikuwa nadhani pengine usanii utakuwa unaniletea mambo zangu, lakini nilifika place nikaweka kando kwanza, nikaingia kwa biashara, nikajizika hapa kwa biashara. So napiga hustle zangu za shop 1 2 3.
Wewe ni msara.
Lakini karibuni tu hivi nitarudi kwa game
Ya usanii.
ya usanii.
So wewe ni mfanya biashara.
Mimi ni mwanabiashara.
So like hivi wewe ukijiona kabisa unakaa mwanabiashara.
Unaonaje? Si mimi mwanabiashara, yani napiga biashara vizuri hadi ukiniweka kwa shop yako leo, wallahi inaisukuma vizuri sana.
Biashara gani?
So unajishughulisha na biashara.
Tangazia watu.
Unaweza kuwa unajishughulisha, unajua siku hizi kuna biashara nyingi hadi kuna watu wanauza manudes, unaweza kuwa unauza sehemu za siri na ni
Biashara mingi. Bana.
Ah, wewe hapa.
biashara.
Hiyo ni biashara kwa watu wengine, lakini biashara chafu.
Mm.
Walai.
Wakristo mjue mimi sifanyi biashara chafu. Ni hivyo.
Kwa hiyo wewe ni mtu
Mama, kama unaua chafu si biashara chafu.
Wala Mhm.
So mimi huuza manguo, mimi huuza viatu.
Yeah.
Mm.
Kama mtu mwenye kwa Kakuma anaweza nipata hapo Kush. Ukifika hapo Kush kuna duka marashi.
Mm.
Unapata gari za wasichana, za vijana na marashi bado unukie fiti kwa kanisa, kwa harusi yako pia.
Mhm. Yeah.
So yeah.
huyu na
Ah, ni nini?
So guys, karibuni kabisa.
Ni kama unapendanga harusi sana.
Ah, nataka hivyo.
Unapenda harusi sana.
Usikie harusi ni dream kwa wasichana.
Wala
Hiyo ni ndoto kwa wasichana.
kwa kila mtu.
Wasichana wengi wanataka harusi.
Lakini sio wasichana wengi, sio wasichana wengi.
Wasichana wengi wao wanataka harusi wewe.
Unajua
Ah? Sasa nimekuuliza unataka harusi?
poa, guys, karibu kwa shop ya huyu hapa Lava
hiyo
Karibuni sana Lava Mkenya. Ukifika hapo Kush,
yeah, kuna vitu smart, sio eti ni uongo, hapana.
Okay, so Lava.
kuna size yako.
Walai.
So Lava. So unaona Lava, like wewe umetuambia hapa wewe ni Msudani wa Kusini, si ndio?
Yeah. Okay,
Mm.
So ulijipataje Sudan, ulijipataje Kenya?
Sudan Kusini. Kenya.
Kwa mfano kwanza vile ulijipataje kwanza Kenya mpaka saizi unaongea tu kama Mkenya. Hakuna mtu anaweza fikiria kama ni Msudani wa Kusini.
Walai,
Yeah.
Enyewe hata usingesema kama wewe ni Msudi watu wasingejua.
historia yangu ni wangejua, historia yangu ni hadithi.
Walai.
So mimi ni mkimbizi. Hiyo ni kitu ya kwanza, hiyo ni kitu ya kwanza kwa wajue.
Ai, guy. Alafu umekuwa mtu wa kwanza kusema wewe ni mkimbizi. Kuna mwingine hapa nikataa eti yeye sio mkimbizi.
Mimi ni mkimbizi. Nani huyo?
Aki, eti hataki aitwe
Hapana.
Kibizi.
mkimbizi.
Mimi ni refugee lakini I'm proud. Unaona?
Nairobi.
Mimi ni refugee lakini I'm proud. Sikupenda kwangu nijikute nikuwe refugee na nashukuru Mungu tu.
Walai.
Yeah.
Mm.
Sasa hivi tunaweza sema that hii situation tuko ndani, tunaweza sema Kakuma ni mbaya, Kakuma ni mbaya, lakini kuna watu wengine wanapitia, unaona? Pale zingine. So tunafaa ku appreciate tu kile tumepata, unaona?
Si ndio? Walai. Mm.
So mimi ni mkimbizi, nilikuja Kenya 2008 and kwa 4
So 8.
Ha, kitambo walai.
years. Na kutokea wakati sijarudi kwetu Sudan tena.
Na
Unajua vile una Google America, hivyo ndivyo ina Google kwetu.
Ah, ah.
yani hujui kwenu.
Kwetu Sudan, sijui kwetu, lakini narudi.
Wewe unasikianga tu story.
Nasikia story za kwetu, naiona kwa TV, kwa TikTok. Ai.
Wow. Hiyo miaka yote lakini umekaa sana.
Alafu nimesikia but by the way mimi nimesikia Sudan kuna pesa mingi.
Nasikia hivyo.
Yeah, wewe unasikia pia.
Nasikia.
Hasa Lava mpaka sasa hivi yani hauna mafikirio ya kurudi kwenu ama ni nini?
Mimi napanga kurudi kwetu, lakini kwanza nataka nijipange.
Mm. Mm.
Nataka nijipange kimfuko. Unajua ukirudi huko utapata auntie, utapata uncle, umezeeka.
Mhm.
So ukifika huko na unajua sasa mimi ni mtu mkubwa na mtoka Nairobi. So lazima unajua kimfuko niko sawa. So nataka nirudi huko nikiwa na wife na sasa niwagotee, waniombee
Oh, yani we plan yako ni kwamba ni kwenda huko ukiwa umeoa, si ndio?
nikiwa nimeoa. Yeah.
So,
Eh, we.
Panga hivyo.
ai, sasa wewe unapenda harusi sana.
Napenda harusi sana.
Walai.
Sasa ulisema like akina uncle na auntie watasema like umetoka Nairobi, kwani kama ni Nairobi?
Wanasema nimetoka Nairobi juu yes, wanajua nimekaa come some years back na ilifika place tangu nimaliza high school wakajua niko sasa Nairobi huko, na kuna so zangu nazipiga huko.
Aha. Yeah.
So wako zile za kusema ah, huyu ako sawa, ako sawa, akikuja huko lazima unajua huwezi enda kwa uncle ama kwa auntie na
Mm. Si ndio? Na ni kweli. Huwezi enda hivyo, huwezi enda mkono
Na hiyo
hujamwachia hata
tupu, walai.
na
Mm.
so wamesikia anapiga biashara tena wamesikia mimi ni msanii so hapo lazima unajua kuna
Mm. Sasa imagine hadi wakikuwatch wenyewe wanasema ah, huyu mtu amekuwa mtu mkubwa basi.
hadi wakiniona si mamangu aliniona kwa nini kwa picha last time kulikuwa na mamangu ilikuwa 2016.
Hawezi kuja hivyo.
2016.
Wow.
2016 ilikuwa last time kulikuwa na mamangu na sikupenda kwake,
Aha.
Mm-mm.
but with time tutapatana, tunaongea na simu.
Mm.
Yeah.
Sikupenda kwake kukutana na
Sikupenda kwake yani kukaa mbali huko na watoto wake, lakini tutapatana.
Na yeye. Mm.
pia madha yako Sudi.
Sasa kwa Sudan kwa Juba.
Mhm.
Oh, yeah.
Okay.
Lakini mazuri mazuri itatuleta pamoja.
Walai. Mm.
Yeah, mazuri itafanyika.
Okay, so ulituambia wewe ni msanii but for now umeacha.
Yeah, mimi msanii. Tumeacha usanii.
Sasa nini sababisha uache zaidi?
Unajua kitu cha kwanza kama msanii nataka pia wasanii wasikie huko nje. Wewe kama msanii, msanii anataka pesa.
Mm. Yeah.
Kwa unaamka asubuhi, unachukua kalamu, unaandika nyimbo.
Mhm.
Ukiandika hiyo nyimbo hautarekodi bure. Unaona?
Mm.
Mm.
Unataka hela kwanza.
Yeah.
Mm.
Unaona? Ukienda studio, ukirekodi nyimbo, unapatia producer pesa yake na make sure ni studio yenye iko sawa, iko level, unaona? So sikuwa na pesa na sasa lakini naona nitarudi kwa game. So wewe kama wasanii huku nje, kama wewe ni msanii na huna pesa, jua hiyo game itakuwa ngori sana because unaamka asubuhi unaenda studio, ukilipa hizo do kuna pesa za video bado, unaona?
Walai.
Ukilipa video, unajua si vizuri uweke pesa mingi kwa nyimbo na isikurudishie hizo pesa zako, unaona?
Mm.
Hiyo ni mbaya na kwa hasara. Unaona, utatoa ngoma ya kwanza ikunye maji, ya pili ikunye maji, ya tatu ikunye maji, na una kazi na una do
Mm.
Unatoa album.
zingine, una hustle, unaona? So hapo itakuwa ina kuwaste. Heri tu utafute kazi kwanza, Ama uko na doo zako kando, ukitoa nyimbo, utoe nyimbo yenye quality, studio poa, video poa, ukitupa pale mtandao watu wataipenda. So hiyo ndio game napanga saa hii.
Walai kabisa. Ukweli.
Sasa wewe unasema like
Hiyo ndio
Enyewe ulikuwa na mafikirio mazuri.
sasa wewe hiyo time yenye ulikuwa unafanya music na haikukusaidia, na hii time yenye unataka kufanya music ikusaidie, kwani unataka kusema saizi ndio umepata pesa ama?
Sasa hii bado, lakini niko karibu 70% nishapata. 70% nisha nini.
Au imekuwa bado aje na ulisema
Na
Ndio ulisema wewe
hauko na pesa.
sikuwa na pesa, lakini saa hii ninasema saa hii 70% iko done.
imekuwa bado aje? Yeah.
But before ilikuwa 10%. Unaona? Umeona the difference? Na hiyo 70% nataka ifike 90 at least kwetu sawa.
Walai.
Unajua studio za Nairobi huko, uki record ngoma huko Nairobi, unaweza pata studio iko chini ni 15K.
Yeah.
Na hiyo ni ngoma itakuwa smart, unaona? Studio iko juu unaweza pata ni 40K. Hiyo ni track moja, unaona? Na ukishoot video unaweza kuchukua hata kama ni kitu 30K, unaona? So hivyo ndivyo venye napanga. So kwa ngoma moja naweza kuwa na spend kitu kama 50,000. Hiyo ni ngoma moja.
Ah, ni pesa mingi.
Unaona? So kama ni local artist, kama ni msanii kutoka Kakuma, hakuna mwenye anajua story yako, na huna kazi mahali, utaumia sana, unaona? Na hapa Kakuma ukipatiwa 50K sasa ni pesa mingi, unaona? Ni pesa,
Right.
Walai.
unaona ni pesa mingi. Na usanii pia ni biashara, watu wanafaa kujua hivyo. Usanii ni biashara. So usanii unaweka pesa yako na hiyo pesa yako zitarudi.
Utapata.
Ukitoa nyimbo poa, nyimbo quality, watu wataipenda, wataingia pale YouTube, wa subscribe, wa watch nyimbo yako na ikurudishie hizo pesa, unaona?
Yeah.
So hii ni investment. Ni kama biashara tu kifulani, lakini kuna venye watu waelewi, unaona? So wewe kama msanii kaa chini kwanza, story ya kina Diamond, story ya kina Bien nao wasanii wakubwa kina King Kiba, somea kwanza walianzaje, unaona?
Yeah.
Ya hivyo ndio tunapanga.
So wewe una plani like sasa vipi kama hiyo music yenye unataka kutoa ama vitu zenye unataka kurudi tena kwa game, huoni kama unaweza filisika pesa yako yenye uko nayo iishe tena urudi tena urudi juu?
Kutafuta ingine.
Huwezi enda tu ukiaccept ati oh, ati nimerekodi kwa studio kubwa
Nita make it. Wewe sema nita make it, yeah.
Ama ni ukirudi kuwa msanii utaachana na hiyo kazi yako ingine ama utafanya zote kwa
ndio utamake.
Hapana.
pamoja?
Unajua sasa mpango yangu ni hivi. So sasa napiga biashara na mimi napanga kurudi kwa game ya usanii.
Yeah.
So hiyo biashara yangu kwanza si sasa imegrow venye naiona.
Yeah.
Nitaachia mtu ama nitaweka mtu kazi, mfanya kazi, alafu niingie kwa game ya music. Na kwa game ya music si lazima ni make it, unaona? Naweza toa hadi ngoma 10 zikunywe maji zote, unaona? So hadi zikikunywa maji zote nitakuwa nimejua, nitakuwa nimeridhika, nimejaribu, I try my best, unaona? Lakini sasa inakaa kama nalalisha kipaji, unaona? Hivyo ndio venye iko.
Walai.
Na venye according to venye napanga vitu zangu, unajua mtu anajiamini.
Yeah.
Sasa inaweza kuwa kuna vision naangalia na uione, unaona?
Yeah.
Nasema sasa nataka gari ya 15 million. Unaweza la upata hizo hela wapi wewe?
Hakuna.
Una pesa Unaona?
Unajua kuna vitu zingine zenye unasema hadi mimi mita 15.
Unaweza sema sasa 15 mita 15 utoe hizo pesa wapi wewe? Kwani kuna mashine ya pesa kwenu?
Ah.
Au kuna mashine ya kusaga pesa.
Ai, wapi wapi?
Na uko na ndoto kubwa kubwa.
Ndoto kubwa
Lakini uko na ndoto, unajua hata saizi mimi nashindwa nasema 50 50K, 15 million, unasema tu pole pole tu peke yako.
50K, 15 million. Hiyo unajua hizo vitu tunaziona hapo kwa TikTok. Hizo ni real. Unaona? Watu hizo ni real. Hata mimi naweza kwambia mama hizo huu msichana unamwona anaendesha gari yake, hiyo ni yake. Na ni msichana kama wewe. So nikisema nataka gari ya 15M, hiyo itafanyika tu. Unaona? Nikijiamini na nikijituma nitapata, unaona?
Yeah.
Kila kitu ni kujituma na Mungu anasaidia wenye wanajituma.
Kabisa.
Sasa unalala kwa nyuma then Mungu sasa kusema oh nani nimekuhurumia, sasa nikusaidia.
Kabisa. Hapana, nakupea, hawezi, hawezi.
Hakuna, jitume kwanza, unaona?
Jitume kabisa.
So yeah, so vile naona hii game yangu ya usanii, unajua mimi nimekaa chini, kuna vitu mingi sikuwa nimezilearn kitambo, unaona?
Yeah.
Kama kuandika nyimbo, kuna vile nyimbo zangu zilikuwa zinazama. Na sikuwa najua hiyo kipindi, unaona? Lakini sasa hivi nimekaa chini, nikaona nimejua mistake zangu, unaona? So hizo mistake nimezikaribisha, like nimezirekebisha. So sasa hivi naona ngoma zenye nimeziandika sasa hivi, nikiingia kwa studio, nizirekodi na nifanye video poa, nizitume pale mtandao, zinaweza fanya vizuri because ngoma mbaya ni ngoma yenyewe umetusi mtu, ngoma yenyewe umetoa ngoma yes, lakini umetaja, nikitaja huyu msichana sasa kwa nyimbo yangu na wamekosana na huyu, hata kama huyu amependa hiyo nyimbo, hata sikia hiyo nyimbo juu anachukia huyu,
Yeah.
Hawezi, ni ukweli.
unaona? So wewe kama msanii pia unafaa ukaa chini uone hii nyimbo ina make sense ama ina make sense. Hii nyimbo inaweza play kwa harusi, hii nyimbo watoto wanaweza watch ama hawawezi watch, unaona?
Yeah.
Hivyo ndio venye na hizo siku nimezijua kitambo. Kuna hizi nyimbo zetu za matusi za nini, so kuna wenye nimezilalisha.
Yeah, zako zenye wewe ulikuwa umetoa za matusi.
Hapana, si za matusi. Kuna moja nilikuwa nimetoa lakini ilikuwa chafu kidogo.
Yeah.
Ah, wewe.
Hiyo ilikuwa chafu, sijui rombosa, rombosa ni
Sasa like sasa wewe like unatumia lugha gani kuimba? Maybe.
Kuimba. Mimi natumia Kiswahili na kuna reason natumia Kiswahili. So sai Sudan Kusini ni part of East Africa, ni part of Afrika Mashariki.
Yeah.
Na Afrika Mashariki lugha ya taifa ni Kiswahili.
Kiswahili ya.
Unaona? So hadi kina kama huyu Diamond, mtoto kutoka Tandale, Harmonize kutoka Mtwara, lakini wako na tribe zao, unaona?
Yeah, uko na try.
Lakini hawaimbi na lugha local language, wanaimba na Kiswahili na English, unaona?
Yeah.
So Kiswahili naona ni lugha yenye inaweza tuleta pamoja. Na hiyo ni lugha ya amani kama Afrika Mashariki. Let's say for example sasa wakicheza hii game ya AFCON hapa Nairobi.
Yeah.
So final lazima wanaitwa wasanii wa Afrika Mashariki wote. So mimi sasa kama naimbanga lugha yetu na nimeitwa pale, so utaboeka.
Mbaya.
Mm.
Utaboeka sana imba sasa lugha yangu watu wawili ndio wanaelewa, lakini hao wengine hawaelewi.
Like si unajua nyinyi Wasudi hapa Kakuma mnakuwa na supportiana.
So utaboeka yeah.
Unaweza pata tu mtu alikuwa tu, hey, huyu jamaa tulikuwa tunamuona hapa mtaa alikuwa anatuibia masikio.
Yeah.
Mm.
Jamaa amechange career.
Akitoa tu nyimbo moja pia lugha hivi.
Amegonga ngoma moja ya lugha na ameenda. Si ndio?
Ameenda hivyo.
Hiyo inakuanga sana especially hapa Kakuma.
Hiyo inakuwa.
Unajua Kakuma inazalisha maartist wakubwa huko Sudi.
Yeah.
Mm.
So wanakuanga na peana support kulingana na venye wewe unaimba lugha. Are you sure? Na Kiswahili ukirudi kwa game utatoboa tena.
Mi according to venye naona nilikuwa nimekwambia before kwa tukianza that kila mtu akona vision yake.
Yeah.
Kuna view mimi huona na kuna view yenye unaona like huyu hapana.
Mm.
Yeah.
Cheki, so vile naona nini yangu, view yangu South Sudan hakuna msanii mwenye anaimbanga bongo.
Yeah.
So naweza kuwa wa kwanza, watu wanaweza shtuka. Unaona? Naweza guy huyu ni Msudi. Like watu wengi like wakidiscover kwa interview that mimi South Sudanese na mimi huimbanga bongo vizuri kama Wakenya ama kama wa TZ.
Yeah.
Wengi watakaa, unaona? Watasema basi acha tumfuatilie huyu, tumsupport huyu ndio Diamond wetu wa South Sudan hivi.
Ni ukweli. Mm.
So sasa hivyo ndio vile mimi naiona, unaona? Hiyo ndio like nitakuwa msanii wa kwanza kutoka Sudan Kusini mwenye anaimba bongo vizuri, unaona?
Yaani wewe unajiona tu ni Diamond.
Mm.
So nitakuwa wa kwanza. So hiyo tension itakuwa juu sana.
Aha.
Interview yangu ya kwanza watasema guy, kumbe huyu anakuwa kama South Sudanese.
Ndo lako huyu.
Ndio lava huyu. Bas wataambiana huku mtaani, guy, kuna msudi mwenye anaimbanga kibongo, tumfuatilie huyo sasa tuone kama ni ukweli ama ni uongo. So wakinifuatilia story yangu nitajua basi kumbe nimetoka new generation hapa tu.
Kumbe uliinterview na watu wa New Generation aliwahi kufanyia interview.
Unajua, so kitu inakuanga pia ni hivi.
Yeah.
No, kama wewe ni msanii huko nje, wasanii mnisikie, local sisemi ndani nimemake it kwa maisha, lakini sijamake it, lakini naweza waambia pia siri, unaona.
Yeah, wasanii.
So kuna kitu nimelearn, kila mtu anakuwa na opinion yake, unaona. Usanii East Africa yani, usanii ni kama mwenye anapika chakula yake anapeleka sokoni, unaona.
Yeah.
Kama chakula ni tamu, watamaliza.
Mm.
Lakini kama si tamu, hawatamaliza.
Hakuna.
Wallahi.
So make sure ukiandika hiyo nyimbo ina make sense, umeandika vizuri, umeimba fiti, like kila kitu iko sawa, marketing uko fiti. Ukiweka kwa mtandao wataipenda kama hiyo nyimbo iko sawa. Lakini wasipoipenda, just know that kuna venye tu hujafika, unaona. Lakini keep trying, unaona, utafika tu, utafika place. Hivyo ndio venye nakwanga. So mimi sasa naona mimi nikikaa chini nipike chakula yangu nipeleke pale sokoni, wataimaliza.
Itapendwa tu.
Kina tata watakula.
Lazima tuwezi kosa.
Watakula yeah.
Ni story yenye umeipitia like unasemanga hii ni siwezi sahau.
Hiyo mazee stories ni nyingi. Stories nyingi.
Sasa tunataka ile mwecheche.
Ile inachukua.
Ile story kubwa.
Ile story ile story kani stories ni mingi bro.
I love her.
Walai.
Hadi naweza kupiga story moja hapa hivi ukose usingizi baadaye.
Ah.
Ziko kibao mwanangu.
Okay, love basi tuambie kwanza story.
So stories ni mingi, kuna za maisha, kuna za zenye nimeponea place, like ziko tu mingi.
Au watu pesa ile story unasemanga mimi walai si ya kusahau.
Ni pengine ni story ya mapenzi tu hii.
Eh.
Muda alinivunja roho mpaka kaikanyaga hivi.
Hey, acha uite sukari. Acha uite sukari. So mapenzi ilikufanyaje?
Hii
Hata wewe umewahi umizwa juu ya mapenzi.
nimeumizwa vibaya, si mara moja, si
Eh, mbaya, ni mbaya, ni
Sasa mapenzi
vibaya.
mbaya.
ilikufanyaje?
Sasa wewe umeumizwa pia.
Mimi.
Mimi.
Mapenzi kafanya nikaanza kukosa kukula, kaanza kuwa vitu mingi.
Unanijua.
Ni ukweli kuna stories mingi.
Ulifika time mapenzi inakufanya usikule.
Ilifika time manze mapenzi, sasa umependa mtu na roho yako yote, kama mtu ni nguruwe.
Yeah. Walai.
Mtu anaweza kuwa nguruwe.
Unajua?
Sasa umependa mtu na roho yako yote. Wewe ulali, ni mambo yake tu kwa kichwa. Unaenda shule, unaandika jina lako kwa uniform.
Ah,
Walai.
Mama anakuuliza hiyo ni jina ya nani?
wasichana.
Unamdanganya madhe nini? Ai, ikafika jina best yangu fulani.
Ni jina ya G.
Mm.
Mara wewe imeandikwa kwa Chantel, na watu imeandikwa kwa Diana.
Ay,
Sukari.
So, hebu tupe hiyo story. So, Lava, hiyo story ilikuwaje, like ilikuwaje kwako hadi ukajipata kwa hiyo situation ya unalia juu ya mapenzi na unakosa kula?
Kwa hiyo situation kalia juu ya mapenzi, si unajua na mimi ni sukari.
Yeah. Na wewe ni sukari, imagine.
So kuna dem tu fulani tumepatana, Tukapendana, tukaanza kuona marafiki hapo.
Mwaka gani?
Ai, hiyo mwaka sitawaambia, mtajua. Unaenda kwa data yangu utaona, Lava alikuwa mwaka fulani, akakuja Kenya mwaka fulani, akaanza kudate mwaka fulani mpaka ujue specific ni nani huyu huyu.
Maybe maybe inaweza kuwa ilikuwa ni 204 ama,
Ni ukweli. Choko.
204.
yeah, inaweza kuwa ilidate 204 juu kama ni sukari. Hizo vitu alianza
Sasa wewe mtu amezaliwa tofauti
hiyo siku
Yaani mtu anaweza zaliwa leo na aanze kudate leo.
hiyo ni sukari bwana.
So kuna venye story iko manze. So sitawaambia mwaka ni gani.
Yeah.
mwaka.
Nikiwaambia mwaka msio mtaenda kwa data yangu kwanza, huyu pengine anaweza kaa chini akala, hata nione.
Wewe kwani mimi naweza kaa nikufuatilia?
Pengine anaweza nifuatilia aone.
Ai aje.
Aone dem gani alivunja Lava roho hivyo.
Eh, lakini sinaweza nikafuatilia nitake.
Aende tu amshika mashati wewe wewe.
Ai wewe.
Ulikuwa unataka kumaliza msanii wewe. Diamond wa South Sudanese.
Okay.
Inaweza kuwa ni hivyo.
Yeah.
Hey.
So ikakuwaje like
So tulipatana na msichana, tulipatana church kwanza.
Church.
Tulikuwa church.
Yeah.
Tukaa hapa kakaa huko. Tukaanza kuangaliana. Sasa tuko na masimu kipindi. So mna meeting tu shule. Ukimpata shule mnaongea tu. Hadi like kuna ile unakuja kwa demu then una confess I love you. Hiyo iko kwa kitambo.
Sukari ni hiyo darasa yetu.
Mnaangaliana tu hivi. Hiyo ni juzi mama ni nini? Hiyo ni juzi.
Yeah.
So kuna ile mnafika tu shule mnaangaliana, hai mambo, mnacheza tu hapo hivi. Then bado na ukienda home baadaye. To meet man place fulani fulani. Kwa mna masimu, mna Facebook account. So tukapendana na huyu msichana. Nilikuwa mdogo. Unajua ukipenda mtu ukiwa mdogo, kuna venye tu yani unaona ni first love kwako, unaona.
Yeah.
Mm.
Tukapendana mpaka ikafika nilisema mwaka.
Ah ah.
Hapo.
Sitasema tukapendana mpaka 3 years ikapita tukiwa tu tumependana hapo, unaona?
Sema sema mwaka.
Ah, sasa nyinyi mlikuwa mnaganda gandana aje kweli?
Like mbona mlikuwa mnapatana 3 years?
3 years.
Eh, mkifanya nini shwari?
Si unapendana tu hai yani usimpende tu mtu.
Ha?
Kwani wewe
Jai.
Unamwona tu kama sweet tu.
mlipendana like for 3 years?
Ni harusi
Tujibu.
No comment.
tunaandaa hapa ni.
Eh?
No comment.
Mbona? Hauwezi penda mtu for 3 years?
Siwezi like
Mbona? Aya bana. Wewe unaumia basi. Huyu anaumwa na kitu.
Walai.
Kuna kitu kwa kichwa hapa hivi tutampeleka hosi. Haiwezi penda mtu aje kwa 3 years.
siwezi. Sasa tukifanya nini kweli shwari?
Aya bana, utafanya customer kutoka kwa live hapo. Wanasema kama hawezi kana mimi for 3 years baada nijitoe.
Walai.
Kwa kuna wengine wanataka wakae na wewe maisha yako yote, wengine wanataka kukaa na wewe 10 years, wengine 5 years.
Si tuoane. Tuoane basi kama nataka kukaa na mimi 10 years.
Na kama nataka kusoma akisema that mi
Tuoane. Ananisoma aje miaka 3? Miaka 3 anisoma nini kweli shwari?
akisema sikia mama akisema mimi sijajipanga saa hii.
Ni kozi ya nani? Ah, hapana.
Angalia sijana kama mimi saa hii. Then nimependa huyu.
Ni nini?
For example, kwa mfano, angalia kwa mfano, nimependa huyu saa hii, si ndio? Na mimi sijajipanga. Angalia na sijajipanga, unaona?
Unanisoma for 3 years.
Yeah.
Sijajipanga kimaisha. Bado na struggle kiasi 1 2 3.
Yeah.
Then nikakaa chini nione. So unajua mwanaume anakaa chini then anaona mimi mwaka fulani nitakuwa na do fulani, then this year nitaoa.
Yeah, lazima
Si ndio? Inakuanga hivyo, si ndio? Then, what about boy wako akisema saa hii in this ni kwetu 3 years nijipanga kwanza then nitakuoa.
Ah, hapana,
Hakuna.
Na hiyo 3 years hautaki.
hapana, hapana, siwezi.
Hakuna mwenye anatakanga kuoa kwangi najipanga kwanza.
Si ndio?
So unajipanga.
Hapana.
Lazima.
Kwani mtakula pana kwa hiyo nyumba?
Unakuwa ushajipanga before, unakuwa umejipanga before ndo uende nani?
Na akikupenda akiwa hajajipanga, atafanya nini?
Ah ah. Yeye tu aendelee tu hivyo, lakini mimi
Hapana, rudi kwenu.
Hapana.
hawezi jipanga for 3 years alafu mimi nimekaa nikimngoja.
Vile wanaongea itafanya za watu watoke huko.
Hapana wala hapana.
Anyway, sasa Lava Mkenya, wacha tusikie story yake. Sasa ikakuwaje like after?
Ikakuwa 3 years, mimi nilikuwa 3 years, so nilimwaminia sana.
Yeah.
Ikafika place nikafika Nakuru. Sasa nikapata kamenje.
Yeah.
Niko na simu yangu nyingine ka touch screen hivi. Na yeye pia anatumia mkoro ya mama yake. Ya mama yake. Mmoja jina mkoro.
Hey.
Mtoe kabisa mtupa mbali. So
Yani ilikuwa ni ya mama yake na bado anakutext anakuwa.
ana text, anaingia kwa mama. Sasa hakuwa na simu card hapo na unajua sisi Sudanese tribe yenye nimetoka, msichana kupatiwa simu pengine akifika 18 years.
Yeah.
Anapatiwa simu. Na msichana bado alikuwa under age.
We.
Mimi pia nilikuwa mdogo.
Yeah.
Mimi nilikuwa 18, alikuwa 17 hivi. Na tulipendana tukiwa wadogo.
Yeah.
Si nikwambia before?
Yeah.
Wala.
Tulikuwa wadogo. So ikafika place tukapendana vizuri. Kila kitu kikakuwa sawa, ananipigia na simu ya mamake na mcall. Akisema usipige saa fulani, sitapiga. Anasema piga 900. Na kwa side yake ana make sure 900 hiyo simu ako nayo.
Hakuna.
Ako nayo. Kwanza akifanya tu one mistake hivi, basi atakuwa amechoma kila kitu. Unaona? So akisema piga saa fulani, napiga saa fulani. Piga saa
Yeah, hakuna siku like uliwahi mpigia then ukapatana ni mama yake.
nikipata miss call, anasema ukipata miss call usi call back. Lakini ikikumiss call immediately call. Ukipata after some minutes hivi usi call back.
Yeah.
Hapo utakuwa so hivyo nilikuwa na go through hizo struggles, ikafika tu place tuka meet huko Nakuru.
Ish. Yeah.
Alikaa pia kwa auntie yake, tukakaa huko, akarudi kambi.
Nikabaki huko. Nikakuja kambi, akarudi sasa Nakuru.
Yeah.
Kwanza ikafika tu place na stuka tu. Amepigwa mimba. Ai, sasa nashangaa hizi nini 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 sasa.
Yeah. Wewe ndio ulimpiga.
Hapana, amepigwa ball. Sasa bila alipigwa ball si
Eh.
Ya mtu mwingine alikuwa na kucheza.
ya mtu mwingine na huyu mama kumbe alikuwa ananicheza na huyu sasa kuna venye nimpenda roho yangu yote, najua tumetoka mbali, najua bibi yangu and where we are heading to. Ai.
Eh.
So nilikuwa nimempenda kinyama, ikafika tu kule kanipiga tu heartbreak. Sasa ni call nyo nyo nyo. Sasa utaelewa nini hapa?
Alafu anakwambia sorry ni basi.
Akinipigia simu tu nasikia tu kama anasema nyo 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 kwa masikio yangu. Kumbe anaongea.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Hiyo time ukimpigia, hakuna siku umewahi mpigia mamake akashika simu.
Ameshika simu huko. Hiyo ni swali fiti sana. Kuna siku nilipatikana.
Yeah.
Mama ananiuliza maswali, unaitwa nani? Nikafake jina.
Yeah.
Kutoka wapi?
Mhm.
Nikafake bado. Mbona piga hii? Ulipata namba wapi? Ulipata kwa nani? Hapo nikisema nilipata kwa nani nitakuwa nimechoma.
Ukasema ni customer care.
Ah, wapi sikusema mimi ni customer care. So nilikaa tu chini, asa alo? Sasa hapana madhe, mimi ni agent. Nakuwa agent wa Modela. Aha, alafu kwa nakumbuka huyu dem, mama na kutembea hivi. Alikuwa sawa, alikuwa tu sawa.
Alikuwa tu sawa. Mhm.
Sasa mimi ni wa Modela. So mimi nilikuwa napiga hii simu kutafuta msichana fulani fulani, nilipata kwa pepa zetu hapa. Akasema huyu wako tena kuitie. Kaita huyu msichana.
Walai.
Kamuuliza wewe ulipatikana. Utafanya jifanye tu. Sawa, sawa sawa. Kata simu. Ah, sasa nilipumua. Ah.
Walai.
Kuma na Mungu anasaidia watu wake. Ningepatikana hiyo ilikuwa siku ya hiyo ilikuwa siku ya kwanza, sasa sitarudia walai nini kufanyika. Sitarudia.
Huwezi.
So
Wala lakini unajua wanaume tunapitia vitu mingi sana. Wala hadi mimi imenitokea. Like siku moja nilikuanga nataka ni meet demu wangu, then nikashindwa nitafanyaje juu alikuwa ni mtoto wa mama, alikuwa ni mtoto wa mama.
Geti kali.
Nikashindwa nitafanyaje. Nikamwambia baby, nataka nikuone wallahi, juu sasa nataka nitoke kambi kidogo. Lakini basi nataka nikuone. So after hapo demu akaniambia okay, mimi hapa nyumbani niko na kazi. Maybe upigie mamangu simu.
Pigie mama simu.
Eha, pigie mamangu simu.
Mama yangu.
Yeah, alafu tuangalie vile umdanganye. So nikapigia mamake simu usiku. Ah, si usiku, akaniambia umpige kesho asubuhi, then time nitakuwa nafua nguo, nitakwambia upige. Nikapigia mamake simu. Nikachange sauti. Hello. Nikataja jina ya huyo mtoto yake ya Manifest. Huyu huyu ako hapo yako. Mwambie kuna anahitajika huku LWF kwa ofisi haraka sana mapema at 9.
Hey,
Watu wanakapitia.
we wazazi.
Mama, si umesikia ulidanganywa.
Bro, hadi hiyo dem anajua hii story.
Wazazi.
Unaona? So nikampigia mamake, mamake akasema okay, sawa sawa, nitamwambia. Then kidogo kidogo nikasikia mamake anaongea hapo ati unasikia vile unaongea saa hii? Ataka sana kesho mapema. Uende huko.
Mama yangu. Anadhani process.
Anadhani process.
Sasa nenda majuu, nenda Ulaya, maisha yanaanza kubadilika.
Wacha.
Walai hiyo usiku alipigia msana kuku walai. Nenda waambie hivi kesho.
Walai, sasa wewe imagine sasa dem kama huyo alafu mimi nikuje ni break sure.
Itakuwa mbaya.
Hiyo ndio ulifanyiwa wewe.
Itakuwa mbaya nifanyia hiyo manze. Na usikie kipindi bado mimi nilikuwa na hustle, nikipata tu 1 2 3 hivi namrushia, unaona.
Wala.
Walai nilikuwa najinyima man. Nilikuwa najinyima. Ikafika tu place nikaona kumbe yani ukipenda dem sana mpaka unamtrust unamtumia hizo merchandise hapo unajiumiza. Unaona mimi lazima kwanza nijijenge, nikuwe strong, ndio sasa nitakuja nitajenga mwanamke. Hivyo ndio nitakuwa.
So
Kwa hiyo ilikuwa lesson nyingine mweche wangu mwenyewe.
Walai, nikapitia.
ulikapitia.
Ni mbaya.
Nikupitia hiyo lesson ilikuwa nyingine
Sasa after umesikia kwa ball, action gani ya kwanza yenye ulichukua wewe kama lava? Haya, alafu sukari.
kwa usiku hiyo story ya ball sikusikia kwake. Nilisikia kwa jamaa fulani kwanza, rafiki yangu.
Yaani zilikuwa ni rumors zinasema tu.
Mwanze jamaa fulani alienda akasikia hiyo story. Angalia jamaa fulani hiyo rafiki yangu alienda akasikia hiyo story, nani yako na mimba, kuna ball jamaa fulani fulani.
Yeah.
Unakuwa demu wa Lava. Lava amekuwa amekufia mbaya, ametoka mbali na Lava. Sasa kitu huyu jamaa amefanya lazima niambie. Si jamaa akapiga simu akasema Lava manze, nasikia rumor fulani fulani. Ni ball yako ama nani? Wewe ati nimepeana ball. Na hiyo kipindi ilikuwa kipindi bado.
Ukasema mbona si yako
Unastuka sasa si yangu. So akasema basi fanyaje? Uulize tu demu wako. Muulize nimesikia story fulani. Umeona hiyo ilikuwa nyingine. Noma man, na nilipiga simu usiku. Sasa mchana ndio nafaa nipige simu. Because huyu demu anatumia simu ya mama yake. Siwezi piga.
mchana usiku.
Hiyo usiku ilikuwa refu bro.
Usiku.
Ilikuwa refu ni kama tu ni 48 hours.
Eh.
Nalala naamka bado ni usiku. Gai inashangaa kwani rada?
Asubuhi itafika lini? Nalala na kaka nimelala poa, naamka naona kumbe nimetuma 30 minutes. Ai sasa.
We.
Sasa huyu mtoto amenimaliza huyu. Huyu mniombee.
Ananiua.
Wewe umekapitia.
Nikaanza kuambia brother yangu nyinyi mniombee. Huyu amenituma mazee, anataka kunituma walai. Huyu anataka kumkimbiza mwili. Sasa kimtafanya tu mniombee.
Anataka roho yako.
Asubuhi ikafika, nampigia simu tu, namuuliza kwa anashtuka.
Yeah. Mhm.
Sasa wewe najua kila kitu. Ndio mimi najua story yote. Sasa ukinidanganya najua ukweli.
Yeah.
Itabidi tu yani kusema tu ukweli yako. Alafu nakupigia simu.
Mhm.
So yule sema atanipigia simu. Nimetulia hapo hadi food ikafika na sasa hapana hapana. Hii kinaiona kama matope. Peleka mbali huko.
Sasa usiwe kidogo jipeleke Sayuni.
Kidogo sasa unaona tu. Roho imekimbia huku imekuja kwa mguu.
Sasa kitu gani yenye ulikuwa unataka? Ulikuwa unataka uende saluni kupitia sumu ama ujipime kilo?
Hii kitu unajua haikuwa imekaa kwa maini yangu nijimalize. Lakini haikuwa imekaa kwa maini yangu nijimalize. Nilikuwa naona mwanamke tu ni maembe, unaona?
Wala
Ah, mimi si
Mwanamke tu ni maembe.
hiyo
maembe.
Hapana, kila mtu akona opinion yake. Nilikuwa nasema tu mwanamke ni maembe, unaona? Unajua maembe yani unaweza kuwa unaongoja hivyo kwanza.
unaweza ngoja iive kwanza.
Kwa mwingine anakuja yeye atailinga na mawe na hiyo kule na chumvi.
Anailinga.
Sasa anza sasa kula hiyo kitu na chumvi, unaona? So mimi nilikuwa naongoja huyo mtoto ana hivi kwanza. Alafu mimi sasa nikuja nipanga mambo yangu. Kumbe kuna ninja hapo chini.
Anakula na chumvi.
Kula na chumvi. So hiyo lesson nilikuwa nimelearn unaona kwa maisha, unaona. Sasa ukipenda mtu sana, umtrust sana, unaona, to that extent.
Mm-mm.
Nilikuja nikacheki, ukipenda mtu sana utaumia mtu yangu.
Wala.
Walai.
Utaumia, itafika tu place yani unavunja tu roho kama glass. Anakanyaga
Na anapita.
anapita anaenda tu akienda tu zake.
Hey.
Manguru wako huko nje.
Okay. So Lava, so after kuona yule dem amekufanyia hivyo, like ulipatanga nguvu nyingine ya kudate ama bado uko single mpaka leo?
Nguvu ya kule ilifika tu place nikaenda, kuna hii mambo na modeling watu kutembea.
Yeah.
Nikaenda tu event tu fulani. Malaika akapita tu. Nasema huyu sasa ndiye atanirekebisha huyu.
Huyu atakuja kuniokoa huyu.
Huyu anakuja kuniokolea kwa hiyo shamba. Kapita tu chup, nikaenda kwa nikamdanganya, nikamdanganya, nikamdanganya.
Mhm.
Akasema wewe chukua tu namba yangu. Nikabwanga. Sasa huyu alikuwa na simu yake, na mimi nilikuwa na simu yangu.
Yeah.
So nilikuwa naona hapa hivi sasa itakuwa rahisi sana. Huyu ako na Facebook account,
Mm.
Yeah.
ako na kila kitu. Na hapa hivi mimi wallahi najituma.
Kila kitu.
Hapa hivi najituma. Then nikaenda kwa nini? God, kama unanipenda, wallahi huyu ni kwetu huyu.
Nipe huyu.
Na huyu asinivunje tena, unaona? So ilikuwa maombi tu ya kwanza.
Uliomba, uliomba,
Ndio. Mimi huombanga.
Ai,
Eh, enyewe
Mimi huombanga.
ulikuwa naomba like God, mimi nataka udem.
uko sawa, ako sawa, imagine. Ako sawa, samaki sio kama wewe.
Nilikuwa mimi huombanga. Wewe huombangi?
Ah, nani?
Ah, like kuomba
Wewe huombangi?
Sasa player boy anaweza omba nini surely?
Mungu. Ai, sasa wewe umeingia maombi yangu.
Eh? Anaomba nini?
Umeingilia maombi yangu.
Mimi hadi siku
anaombanga
But
unajua, to be honest, sikumbuki my last time nilisahau kuomba. Unaweza niona hivi kama kijana barubaru, lakini fika kwa Mungu hakuna ufala hapo.
Hakuna.
wewe na si gangster.
Hapo hivi kwa Mungu nalala flat.
Wewe na si gangster.
Hadi Mungu akisema tembea uchi natembea mpaka gethri.
Walai.
Huu ikifika kwa God, kwa Mungu na kwa mama hakuna ugangster hapo.
Ah, ikakuwaje sasa like na wewe dem?
So huyo kila kitu kako sawa.
Mhm.
Na hapo nilikuja nikalearn kumbe ukiaminia mtu sana itafika tu pia utaumia, unaona. Hadi kuna wasichana wenye wanaumia. Unajua wanaume wengine ni maumbo hapa nje.
Yeah.
Si madem peke yao.
Ni
Kuna maumbo hapo hapa nje, unaona.
wakina samaki.
Ah.
Enyewe ni ukweli. Kuna maumbwa wala.
Unajua bro, acha nikwambie Lava, sawa. Kama kuna jamaa mloyal kwa hii planet, wakiwa wamebaki watatu, ah, nimesema wanne, basi wanne ni mimi.
Wanne. Na mimi ni watatu.
Mbona usikuwa wa kwanza?
Mimi ni watatu.
Okay. So sasa huyo dem model mlisukumana naye mpaka miaka
Tusukumana na yeye. Sitakwambia sasa.
Mm-mm.
Sitakwambia. Pengine kuna mtu huko anataka kunimulika.
Mm, ukweli.
Na tunaweza kuzimia
Ukweli.
Alafu nikikuja nikisema ndani niko naye sana, nasema ai shit, hizi ni vitu gani tena? Huyu napanga nimulie gari.
Eh.
Kuna mwingine pia hapo anamkulisha. Inaweza kuwa hivyo. So kuna pengine kuna mtu huko anasema huyu kijana kuna vijana anakunyanga.
Yaani sasa that's mean bado roho yako huja settle.
Sitakwambia, lakini mimi niko sawa.
Mhm.
Wewe mnanipata? Mimi niko sawa.
Dadi wewe ni sita.
Mimi tena hizi chita. Mimi niko sawa.
Wala.
Sasa mimi niko fit, nimetulia na mama yangu iko sawa. So hapo nilikuja nikalearn that kuna watu wengine tu yani wangeuma tu mawe ama buluba ama mkate.
Alafu sisi tuweko kwa
Kuna wengine wangeumba tu kama kokoto, tu mix na simiti, tujenge nazo manyumba, historia tufunge hapo, unaona. Wengine tu kwetu blue band tuweke kwa mkate, tukunye nayo chai. Kuna wenye wanatusumbua hapa nje manze.
Yeah.
Wanatusumbua, ai, inaweza kuwa hivyo.
Hey, Lava.
Ni nini?
Hey, Lava.
Hao wanawake ndo unasema hivyo.
Kwani huyo demo alikuumiza aje? Like, hey, uliumia
Bye.
Aliniumiza tu yako.
sana bwana.
Guy.
Amezaa fiti saa hii.
Na kuna mtoto wake ni mzuri.
Sina shida na mtoto wake.
Na amekuwa mahali.
Sijali sijamuona. Mali wapi? Na huyo sasa kumbe alienda kwa mtu mwenye njaa hadi.
Ehe. Si unajua wale
Sidharau bwana yake lakini hata tu nimeheshimu yani kwa hatujai link na yeye na tujuani, lakini kuna venye tu yani huu mke wake namuonanga tu nasema heri tu mimi.
unamuonaga tu unasema ai, yule dada.
Kuna mtu unaona unasema heri tu mimi. Mimi ni hustler.
Kwani
Naweza lala njaa na wewe enda shuko salon. Unaona? So kuna venye tu unaweza hurumia tu hustler.
Na mbona kila maneno na mention huyu?
Ah, hapana.
ama kuna venye huyu anaku
Hapana, sijamulika.
Ah ah.
Kwa hiyo ndio msichana hapa karibu na mimi.
Ni nini lakini?
Yeye ndio msichana hapo.
Diana ni mwanamke.
Ah, mimi dada yake.
Hadi hata wewe kama ungekuwa hapa ningesema kama huyu.
Mimi dada yake.
Ah ah. Lini mzuri na mgumu utakuwa
Ah,
So naweza lala njaa, aende salon na shukwe.
wewe kila mtu miaka yako.
sasa okay. Lakini unapenda kumulika sana huyu.
Huyu.
Na labda kuna pale yenyewe mliwahi patana tofauti na hapa.
Na huyu.
Ehe.
By the way, hii si first time.
Si ndio?
Yeah.
Tushai meet before.
Mm.
Na sita ni nini usione unajua wewe.
Wapi? Wapi?
Anauliza kama anajui. Wewe msikie nilimina huyu through this. Unaona?
Eh, walai.
Through huyu.
Eh,
Hata kama vile napinga saa hii. Through
Diana wewe sio mtu mzuri.
Asiruke.
Oi, oi, hey, boss utanimaliza.
Sasa mnasema tulimita wapi? Hebu mseme tulimita wapi? Mkikuliko hizo mind tulimita wapi?
Nyinyi ndo mnajua.
Wapi wewe? Ilikuwa through wewe.
Diana unaweza niuza tu hivyo.
Lava, Lava Kenya.
Eh,
Hey.
Huwa anauza mtu.
enyewe mimi nimepatana na huyu kupitia Diana, umeona?
Mm.
Eh, walai.
Ilikuwa hivyo.
Then Diana ndo alikulink na Lava. Lakini Lava akaona akumulike sana.
Tukapiga tu story, tukapiga angalia mimi alikuwa biashara zake na mimi
Animulike sasa aje.
Aha.
nilikuwa biashara zangu. Tukaenda tukapiga hiyo biashara ikaisha, chup nikaenda zangu.
Eh, walai. Mm. Ukaenda zako.
Akaenda zake. Hii ni mara ya pili. Mara ya pili.
Yeah. So
Ni nini? Ni nini?
like tukienda kumalizia, yeah, tukienda kumalizia sababu ni kama like watu wanasema watu nao.
Eh,
Tukienda kumalizia, like any advice kwa vijana wenye wana date na bado ni wadogo kama vile ulikuwa na date?
Oh, kitu ya kwanza inafaa niwaambie vijana. Unajua ukiwa 18 years kuna kinaitwa fun relationship and real relationship ama serious relationship, unaona?
Yeah.
So ukiwa 18 years hapo, tuseme tu kutoka 16, 17, 18, 19 hapo like unafaa tu kuwa kwa fun. Kuna ile yani unapenda mtu unamwacha, unapenda mwingine unamwacha. Lakini ukifika at age of 20 plus unaweza peana mimba. Hadi ukiwa 17 unaweza peana ball.
Yeah.
So kitu ya kwanza unafaa kujua wewe kama kijana ama wewe kama demu huku nje, ukidate na mtu ama ukipendana na mtu, just jua tu hii uhusiano inaweza bond kitu kingine. Inaweza zaliwa kitu kingine. Na hiyo kitu yenye inaweza izaliwa si kitu, sisemi ni kitu mbaya, sisemi ni kitu kizuri.
Of course.
Hiyo ni mpango ya Maulana, unaona?
mm.
Lakini yani ni vizuri yani ukiwa umejipanga, kusema that mimi nimekubali kufanya kitu fulani kitu fulani, unaona? Then uende mission ukiwa umejipanga, unaona? So kinaweza vijana huku nje yani mnasikia mapenzi mapenzi, lakini yes mapenzi kwa sawa. Lakini mapenzi kuna vitu vingine. Zinaweza kuweka kwa vitu ngori na zinaweza kwa vitu fiti, unaona? So ukidate yani udate ukijua that unajua ukidate na mtu lazima mna nini? Hiyo mambo watoto wana watch. Lazima mna nini? Na mkinini hiyo mambo anaweza shika ball, unaona?
Yeah.
Na akishika ball na hujajipanga, itakuwa noma. Dem anaweza shika ball na kwa shule. Unaona? Hapo atakuwa ameangusha madhe, unaona? Na atakuwa ameangusha watu wa home hadi maisha yake yote itakuwa like kuna venye atakuwa ameangusha. Na sema that wenye ameshika ball wameharibu maisha yao. Bado hujaharibu maisha yako, lakini vizuri tu kuna venye tu yani fanya kila kitu ukiwa umejipanga. So naweza ambia ikifika kwa story ya madem, naweza ambia vijana ama madem huko nje, story ya mapenzi, mjipange. Ni vizuri kuwa umejipanga, tu kitu unafanya unajua italeta kitu fulani na kitu fulani italeta kitu fulani. Unaona? Hivyo ndivyo inakuwa. Na usilete shame kwa familia yako, unaona? Unajua kupigwa mimba at young age ama kupeana ball at young age, kuna venye tu yani mamako kanisani atakuwa, kuna venye tu atakuwa anaheshimiwa kama vile alikuwa anaheshimiwa before. Na familia yako pia kuna venye tu huyu alituletea nini? Sijui huyu ako hivi ako. Hizo ni mbaya, unaona, utakuwa umedisappoint madhe.
Ni kweli.
Unaona? By the way, mimi na mention madhe, sasa tunachukia mzee hapana, lakini madhe sasa ni kila kitu kwangu.
Yeah.
Si ndio eh.
Madhe ni kila kitu kwangu.
Okay. So na ambia mafans wa New Generation na watu ambao wanakusikiza na pia wanataka kurudi kwa game, waambie kitu fulani na mafans wa New Generation.
Na uambie jina yako ya huko.
Jina serikali. Nataka kusikia
Ah ah.
Ah ah,
jina serikali.
Sio ya serikali.
Hapana.
ya huko kwa game.
Jina usanii.
Mm.
Sasa jina usanii, mimi ni Lava Mkenya. Lava Mkenya.
So mimi ni msanii mnoma sana, acha tumesema tu hivyo. So like number one, ukienda shule unaijua that unataka number one, lakini kuna venye tu ni ngumu kuipata, unaona? It's the same thing kwa game pia, kuna venye tu naona anaweza kuwa number one, unaona? Anaweza kuwa future of my country, unaona? My country sasa nikikuuliza sasa ni msanii mgani unamjua Sudi? Unaweza kuwa zile za ai
Like mimi najua Alijoma.
Alijoma eh. Unajua ni manga nyimbo gani?
Anaimbanga nyumbani, anaimbanga pia.
Nyimbo za nyumbani, si ndio? Zile za lugha eh. Kuna vile beat zake ni smart, unaona? Kuna vile sauti yake ni smart, lakini anaimbanga nyimbo za nyumbani. Lakini msanii mwenye anaimbanga Kiswahili ni so, unajua Wimbo ama mjui?
Wimbo.
Wimbo.
Yeah.
Wimbo anajaribu, lakini sasa siku hizi anaimbanga lugha nini? So mimi nataka nikuwe msanii wa moja mwenyewe atakuwa anaimba Kiswahili mingi, unaona, Kizungu mingi. Yenye tu nikitoa tu ngoma unapata tu ngoma inachezwa huko Kongo, inachezwa Burundi, Kenya, wapi, unaona? Naweza enda Kongo huko ni perform, naweza fika Kigali hadi huko Buja, unaona? So hivyo ndivyo nataka tu, unaona? Kama wasanii wengine. So wasanii huku nje na ama mafans wangu, mimi ni Lava Mkenya na nitatoa ngoma tu karibuni. Nataka kwanza nijipange, karibuni tu naweza wapea tu one mama two months. Nitakuwa nimedrop nyimbo. Hivyo ndivyo venye nimejipanga na naomba mkuje mnisupport, mwingie pale YouTube New Generation, subscribe manze. Unajua like hii New Generation ndio podcast nakaa kwa I think. Kwa sababu kuna podcast nyingine nimediscover.
Yeah. Hakuna.
So na pia tunawakaribisha ukuje ushare story yako na sisi tucheke na kila kitu kwa sawa, unaona? Usimalizwe na stress kwa nyumba, unaona? Kuja tu uongee tu kutoke, unaona? Kama huyo alikukanyaga roho, kuja useme hiyo story pia. Kuna mwingine huku nje amekanyagwa roho, unaona? Iko hivyo eh.
Walai.
Kama ulala njaa si wewe peke yako, kuja huko New Generation upige story na watu pia.
Yeah.
Mwingine atakupea part of his story, unaona?
Yeah.
So hivyo ndivyo venye iko. So mi mafan kama huku kuja moji utabambika tu, usiboeke na bando zako kwa nyumba.
Yeah, mbona unaboeka na New Generation?
Usiboeke, unaboeka aje na tuko hapa.
Na.
Mimi niko huyu hapa. Ai, unaboeka aje wewe? Sina kuuliza wewe. Unaboeka aje?
Yeah. Ulikuwa na mipesi ada mwanzo mwisho. Teta Diana and Lava Mkenya.
Lava.
Hapo.
Kwa?
Crooked.
Clock it.